Station Nasoro, kwanza kwema.
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mpaka kufika dakika hii watu wote wa station tupo salama, na nyinyi ndugu zetu tunaona mpo salama.
Jana taarifa zimezagaa mtandaoni, rais wa TFF Wallace Karia akiongea kuhusiana na Young Africans kuwashutumu watu wa bodi ya ligi Almas Kasongo pamoja na Steven Mguto wajiuzuru. Karia ametoka hadharani amesema labda wajiuzuru wao viongozi wa Young Africans, si vinginevyo. Kauli umeipata Wallace Karia?
Kauli mimi nimeipata, ila nimeshangaa rais wa soka anaongea mipasho.
Umeshangaa. Rais
Wa soka anaongea mipasho.
kuna maana gani Nasoro?
Kwa sababu kama upande wa pili washaandika barua, wewe rais baada ya kuita kikao unatoka unalopoka tu, maana unaongea mipasho. Mimi nimeona ajabu mno. Sijategemea kabisa kama rais wa soka anaweza kwenda kuongea maneno kama yale. Ila ndio soka letu hapa kwetu, ndio lilivyo. Sisi tunaangalia.
Sasa anaongea kama rais wa TFF kuhusiana na timu hizi mbili Simba na Yanga, kuhusiana na kitu ambacho Young Africans umekiandika katika statement yao katika barua ambayo haipo sawa, hawa watu waweze kujiuzuru baada ya mchezo kuahirishwa.
Nikuulize swali kidogo, pale alikuwa anasuluhisha au analopoka?
Alikuwa anaweka kauli sawa,
Kauli sawa. Kwa hiyo ndo anasuluhisha pale. Haijui Yanga.
haijui kuna maana gani Nasoro?
Yanga wakati utafika. Ila nakwambia haijui Yanga. Tokea amefika kwenye uongozi wake, tokea amefika kwenye uongozi wake hajakutana na Yanga. Si ushanielewa? Sasa ndo anaenda kukutana na Yanga Afrika. Atawajua Yanga wana rangi gani ya pili.
Mbona Nasoro kama umejazba sana?
Sina jaziba. Ila sina kwambia. Kwa sababu kila rais anakuja kukutana na changamoto. Yeye hajawahi kukutana na changamoto. Hii ndo anaenda kukutana naye. Kama anapika mwambie aipue.
Kama anapika
Mwambie aipue. Hii ndo Yanga Afrika. Daima mbele, nyuma mwiko. Kanuni ya Yanga Afrika hamuogopi yoyote yule kama wakiamua lao. Sawa. Yale anaongea mipasho, mwisho wa siku atakaa mwenye chini na ataomba samahani.
Rais wa TFF unasema ataomba samani tena wakati Young Africans nyewe ndio mmefanya makosa kushutumu bodi ya ligi.
Hakuna makosa. Hakuna duniani mpira unaenda kuvunjwa pasipo na sababu maalum. Sawa. Ndani ya masaa 4 anaenda kuvunjwa. Hivyo niambie ile dabi imevunjwa kwa kosa gani?
Young Africans kuwazuia Simba
Wazuia Simba. Kwa hiyo ukizuiliwa kufanya mazoezi mechi inavunjika. Ndo kanuni zilivyo.
kwa maana amewazuia mabosi
Taratibu basi. Maana yake ukishazuia mabao nani watu kufanya warm up. Simba hajawahi kuzuiwa na Zamalek.
Shazuia.
Mechi ilivunjika.
Iliendelea.
Iliendelea. Kwa nini imevunjika?
Kwa unataka kusemaje Nasoro?
Kwa hiyo wajitathmini. Mimi ninavyojua mechi zinavunjika kuna mambo haya manne. Amekufa rais, timu imepata ajali, sawa. Mvua kubwa haiwezi kuchezwa mechi. Au nchi na vita. Ndio mechi inafanyaje? Inaahirishwa. Hauwezi kwenda kuahirisha mechi kijinga jinga tu. Yaani watu wamekaa na mashoga zao, wamepanga tuvunje mechi inavunjwa. Alafu unasema watu wanataka kushusha mpira wetu. Wanashusha mpira wetu au wenyewe mnashusha mpira? Wanashusha mpira wao. Wasitafute watu wa kushusha mpira. Shirikisho la nchi hili ndio wanashusha mpira.
Kivipi Nasoro?
Si unaenda kuvunja mechi basi kuna sababu. Kama Yanga kawazuia Simba asifanye mazoezi ndani ya siku moja, sawa? Kanuni ipo wazi, Yanga anaenda kupigwa faini, sio mechi ivunjike. Hakuna kanuni eti kama mtu kazuiliwa kufanya warm up mechi iende kuvunjika, hakuna. Watu oneshe kama ipo. Wasitafute kisingizio au sehemu ya kwenda kichaka cha kwenda kujificha. Mpira sasa hivi ni utandawazi. Kila mtu anajua na kanuni zao wameziweka wazi, kila mtu anasoma. Kwa hiyo wao wamekukanyaga msafu wao. Kwa hiyo rais akitoka anaongea mipasho, sisi tunamwangalia.
Kwamba kauli ya Young Africans ambao ametoa na kuandika barua kuwashutumu watu wa bodi ya ligi kunadhihirisha Young Africans wasiombe msamaha kwa jana kauli ambayo alitoa Karia katika mitandao ya kijamii,
Waombe samani kwa nini Yanga?
kwa maana kuwashutumu hawa watu
Kwani hawajavunja pambano bodi ya ligi?
wamevunja, kwa maana mashutumu bodi ya ligi.
Sasa wapo sahihi?
Bodi ya ligi sio ambao wanasimamia.
Ndio ashutumiwe nani ndio alovunja pambano ndani bado masaa 4 pambano naenda kuvunjwa. Asubuhi. Asubuhi bodi ya ligi imesimama imesema mechi ipo. Si ushaelewa? Saa 8 wanakuja wamevunja mechi. Kwa hiyo watu wawatetee, wawashangilie.
Sio Yanga Afrika.
Labda Nasoro, kwa kauli ya Young Africans kutoka katika mitandao ya kijamii, statement yao haliwezi kushusha soka letu, kwa maana kauli ambayo ulitoa utendaji wa Young Africans, kwa maana kwa shutumu wa watu pamoja na rais wa TFF.
Mtu anakosea mwambie kweli. Sio uogope kuongea tu kusema eti yupo shirikisho. Ukikosea Yanga wanakuchana. Haujulikani upo shirikisho upo wapi. Kwa sababu ukitaka mpira uendelee lazima uambiwe ukweli. Hata kwenye familia yako wewe, kama utakasirika mwanao kukwambia ukweli, hautafanya maendeleo ndani ya nyumba yako. Si ushaelewa? Unapokosea lazima uambiwe. Aso ambiwa ndugu yangu ni Mwenyezi Mungu tu peke yake na akosei. Mungu peke yake ndo akosei. Si ushaelewa?
Shakuelewa.
Kwa hiyo mimi nilichomtegemea rais wa shirikisho angeita kikao, watu wangekaa wangeongea. Sio kutoka vile anaenda kuongea, anaenda kuongea kama vile katoka kwenye shughuli.
Nasoro. Nasoro, mmechukua miaka mitatu ligi kuu soka Tanzania bara chini ya Rais Karia. Roho hii unaambia Karia amekosea kusema vile hadharani.
Kuchukua miaka mitatu. Kwanza nimemwambia, anasema sisi katusaidia, kuchukua kombe sisi katusaidia.
Kwa maana si ndo rais wa TFF.
Subiri basi, kuna kauli anakosea kuongea, anataka tusaidia sisi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tucheze katogea kombe. Quality inaongea. Na wala sasa hivi wachezeshe haki, waone wapi panapovuja.
Wachezeshe.
Haki, waone wapi panapovuja.
Una maana gani Nasoro?
Nakwambia tu wachezeshe haki, ionekane wapi panapovuja. Kwani watu si wamekimbia? Makusudi watu kila kichungulia wanaona chuma nane.
Sisi ninyi mmekimbia.
Sisi uliwahi kumuona siku moja mtu anamkimbia mkewe? Uliwahi kumuona siku moja mtu anamkimbia mkewe? Sina kuuliza swali. Sisi queen wake zetu, sisi tunawakimbiaje queen? Kila siku tunawafunga.
Moja ya kauli ya Kisugu nimetoka kuzungumza naye sasa hivi, anasema bodi ya ligi pamoja na TFF hii kauli ya Young Africans waitolee ufafanuzi, Young Africans wapate angalau adhabu, kwa maana wameshazoea hii kauli yao kutoa kwa shtumu waamuzi, kwa shtumu bodi ya ligi, kwa shtumu TFF.
Huyo mtu unamuongelea mimi simjui na wala siwezi kuongelea maneno yake aliongelea.
Kisugu mjui?
Simjui. Simjui.
Si rafiki yako Kisugu?
Simjui. Huyo mtu simjui, hata jina lake kulitamka mimi siliwezi.
Nikoi Kisugu.
Simjui. Kama kuna mazungumzo mengine ongea, lakini huyo mtu mimi simjui.
Nasoro, ikitokea Young Africans yapigwa rungu kwa kauli ambazo mnazitoa kwa bodi ya ligi, kwa maana kauli ambazo zisizotarajiwa kabisa, kwa shtumu watu, kwa shtumu viongozi,
Kwani wanashutumu watu vitu havijafanyika? Sema labda watu watavoonewa kupigwa lungu. Lakini ukweli watu wanaongea. Na pili, sisi uongozi tumeuchagua uende kuongea ukweli, usiogope. Si ushanielewa? Na kama kiongozi wetu yoyote ataogopa, basi yeye kuiongoza Yanga Afrika akashindwa.
ile kauli yenu bado mnayo? Mechi ya dabi ya Kariakoo bado ipo? Hamara.
Uongozi si bado hajatamka chochote. Kwa hiyo hakuna shabiki yote atatamka chochote mpaka uongozi utavozungumza. Si ushaelewa? Kwa hiyo uongozi ukishakaa ukija kuzungumza, si utawasikiliza kwa sababu kuna vikao. Kuna vikao vya matawi. Sawa, wakishakuja wakituambia dabi inachezwa, watu watawauliza kwa sababu gani haichezwi, watu wataendelea.
Lakini upo tayari dabi ichezwe Nasoro?
Nani?
Upo tayari dabi ichezwe?
Mimi kama mimi niliwaomba mapema. Kwa sababu sisi maqueen queen wake zetu.
Kwani ni nani Nasoro?
Na kurudia tena, queen sio wake zetu. Sawa, queen umjui?
Simjui.
Queen umjui?
Simjui.
Kweli? Hii timu ulisema mechi imevunjika, jina lao la kwanza nini?
Simba Sports.
La kwanza jina ni nini?
Simba Sports.
Hawa maqueen. Hawa maqueen. Na kutoka jina la Queen ndo akaitwa Sunderland. Sasa unakataje mimi nikiwaita maqueen? Hawa maqueen.
Nasoro, mbona kama unawashutumu
Kwa hiyo sisi kucheza na Queen hatuna shaka yoyote. Muda hata leo tuambiwe. Sisi kucheza na maqueen tunawafunga.
wana watu sasa hivi Nasoro?
Watu nani?
Kina Elie Mpanzu.
Kwani hawajafungwa wapo? Itakuwa mara ya kwanza.
Tuliwapiga 5, walisema wameuza, kuna maduka. Tukawapiga 2, kuna maduka, wakaenda kusajili hawa. Nani ngao ya jamii wamechukua, sawa ligi wamechukua. Sasa kitu gani kwetu sisi tutashangaa kwa wao? Sisi hawa ni tawi letu, tunaangalia muda gani tuwafunge. Si ushaelewa? Simba kama mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, kama huna embe unapopolewa.
Nikushukuru sana.
Asante. Si bora tucheze na madereva daladala, watatusumbua, sio Simba.
Sawa sawa. Poa poa.
Asante.